Kama hizo changamoto unakuta mtu akiwa na bahati ambao Mungu amekupa, lakini kutokana na wanadamu fitna.
Mm. Kabisa.
Sawa?
Leo
Na tukiangalia watu Mongoni kama watu wabaya, watesi, watu wa giza, mchawi,
watu wa giza.
Mm.
ni kama tomongo, machwechwe.
Kabisa. Mm.
Yaani chwechwe ni kitu ambacho kinaogopesha sana, kinatisha sana. Batomongo bale mangai, bachwechwe bale mangai, mabifulu uchu bale mangai, banaloba he bale mangai, balo obe bato panda bale mangai.
Mazoezi, yani mazoezi tuseme mazoezi ni ile tu kwanza kusikia.
Mm.
Tayari ni mazoezi. Nikishasikia najua hapa tunaenda hivi, hapa tunaenda hivi. Yaani kama muziki ni kama vile mahesabu.
Mm.
Moja kuongeza moja tunaenda hivi.
Ah.
Kwa hiyo ukiwa ushakariri ni lazima ukisikia anaimba hivi unaelewa hapa anaimba namba, kwa sababu kwenye gita nako kuna manamba pia.
Naamini. Eh. Nitapiga hivi. Ah, kuna namba mzee.
Yeah. Yeah.
Kasimama katikati ya watu na kusema ha ha. Kasimama katikati ya watu na kusema ha ha. Msiogope ninyi, msiogope.
Mm.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bwana ni pamoto kweli kweli, na maana kwamba wiki inaanza kibabe zaidi. Kama kawaida bwana, leo tunao ugeni maalum kabisa ambao amekwenda kututembelea leo hii hapa. Tukaona bwana ni vizuri tuweze kushare baadhi ya mambo ambayo ametuandalia. Unamuona hapa ni dada yetu, lakini pia tunaye kijana wetu Official Dani. Bwana leo hii hapa tunao ugeni mzito mzee.
Mzito.
Bwana mwimbaji katutembelea akiwa na solist wake mpiga gitaa.
Si ndo hapo sasa.
Bwana leo ni pamoto zaidi bwana. Mimi naitwa East African Boy Chacha Brown akishua, niko na Official Dani kwenye msafara kabisa kuhakikisha kwamba unaburudika pale ulipopoa, kwa sababu Sadi TV ndio kituo chako pendwa cha burudani kinachokupa taarifa zote angavu kabisa ambazo zinazidi kutokea hapa kwetu nyumbani Nyarugusu. Lakini pia tunaangazia maeneo mengi sana pande kuu nne za dunia, tunahakikisha popote ulipopoa sisi tu kitu kama hicho bwana, kama kawaida kupitia Star Live tuko nao, tutakwenda kuzungumza nao, watakwenda kujitambulisha, utawafahamu kuanzia time hapa mpaka baadaye kabisa.
Tupo.
Lakini pia jambo la ungwana kabisa, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, pia kudondosha komenti zako za kutosha kuweza kuzungumza kwamba umeona nini, lakini pia kitu gani ambacho kimekufurahisha kwa wageni wetu hawa. Kwanza nianze na kuwakaribisha, karibuni sana wageni wetu.
Asante sana.
Asante.
Saa iwe ni nafasi yenu wadau wanaokutazama au wanaowatazameni kupitia Sadi TV kuweza kuwafahamu kwa majina, lakini pia kuweza kufahamu hata shughuli zenu ambazo huwa mnazifanya kwa kila siku. Wewe nani, unatokea wapi na kitu unachokifanya. Tuanze na wewe dada.
Haya, asante, nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Gisele Mosi Apendeki.
Yeah.
Mimi naishi kwenye kijiji cha Bede 7x7.
7 kwa 7.
Mimi ni mwimbaji wa gospel.
Yeah.
Lakini nimefurahi sana kwa kufika hapa na kukuta wapendwa wa Mungu.
Naamini sana. Asante sana.
Ndo
Karibu mwanangu, karibu bwana, tukufahamu sasa, mzee mzima mwenye gitaa zake sasa na maajabu. Karibu bwana, tukufahamu.
Yeah, asante sana kwa kupata nafasi kama hii.
Yeah.
Yeah, bila kupoteza muda, kwa majina mimi naitwa Pretre Solo.
solo
So
Yeah,
kabisa.
zingatia neno la mwisho.
almaarufu Pretre Solo.
Naamini.
Naishi hapa pa R1, zone ya 6, class ya 4, plot 23.
Yeah. Plot
Ya,
Asante sana.
23 bwana.
ndo hapo hapo tuanze kwanza.
Yeah.
Mimi naanza kuuliza maana unajua nishapata kodi tayari.
Nimepata kodi mzee. Kabisa.
Hiyo solo imetokana na kitu gani labda hadi ukachukua uamuzi wa kusema kwamba mimi bana nataka niweke hii solo hapa kwenye jina langu?
Inaanza na PS bwana.
Yani ni kutokana na watu mashabiki ndio walio nipa hilo jina kwamba unafanya kazi nzuri.
Kabisa. Solo.
Yeah.
Yeah, kwa sababu nikija nikwambia maana ya pretre. Pretre ni kama vile uchungaji yani.
Amini.
Kwa hiyo ndo akaita mchungaji wa muziki. Unaelewa?
Nimekupata sana mzee.
Yeah. Kwa hiyo jina pretre lilitokana na mashabiki ndio walionipa hilo jina kutokana na kazi hii ifanye.
Sawa, ukalipokea tu kwa sababu mashabiki bwana wanaona kitu unachokifanya, kwa hiyo wamenigea hili hapa nilipokee.
Yeah.
Au kulikuwa na ugumu kidogo?
Yeah.
Kuna yale majina ambayo unayakataa zamani ndo anakuja anadumu.
Ya ndo anadumu.
Kwa upande wako jina ambalo ulipewa uliwahi kulikataa hivi?
Hamna, nilikubali tu.
Ulikubali.
Yeah.
Asante sana. Bwana official.
Now.
Bimdada unamtazama hapa bwana amehusika vikali kabisa kwenye wimbo ambao unakwenda kuimbwa sasa kwenye maombolezo, misiba misiba hivi huwa bwana unapigwa sana.
Mbamia.
Oye Bisoka eh?
Yeah.
Bimdada bwana alihusika vya kutosha. Kwa hiyo dada, tunatamani kwanza kuweza kupata historia kidogo ya namna ambavyo uliingia kwenye uimbaji na labda yale ambayo ulikuwa unapitia kidogo, tupate kidogo ya historia na mpaka hapa ulipo.
Haya, asante kwanza. Mimi kitu ambacho ninaweza nikaongea ni kusema kutokana na mazingira tunayoishi na shida zinazotokea mara kwa mara kama misiba. Kwa upande wangu mimi nimepoteza watu wengi sana, maana kila napokaa ni lazima nikumbane na changamoto kubwa kwenye uimbaji wangu na katika maisha yangu.
Naam.
Kwa ndo tukafanya kitu kama hicho pamoja na kiongozi wangu anaitwa Monga Mchuchwa.
Mwanzilishi tuseme.
Mwanzilishi.
We endelea tu, kuna namna tutatengeneza, tutarekebisha ya.
Haya, wa Oye Bisoka ndo tukatengeneza kitu kinachoitwa Oye Bisoka.
Oye Bisoka.
Lakini mimi ni mwimbaji wa grupu ya Yesu Yuaja. Ukiingia YouTube moja kwa moja unatuona, unatupata pale Yesu Yuaja.
Yesu yuaja. Ile Oye Bisoka ile ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye grupu lenu.
Ndio.
Ya, na nani ambaye alitengeneza ile idea kwamba tuweze kuimba kwamba mtu
Kwa
Mchuchwa, Monga Mchuchwa.
mchuchwa?
Monga.
Yule jamaa ana akili sana.
Na akili. Wimbo kwa namna ambavyo ulipewa kwamba bwana dada, inabidi tuingie studio, kuna maandalizi ya wimbo wetu huu. Labda kupitia ule wimbo, kabla ule wimbo kutengenezwa, kuna namna tukio la msiba uliwahi kutokea ndipo mkaingia studio?
Ndio, kama mimi hivi nimepoteza kakaangu wa pili mwetu, naye pia akakumbana na changamoto kubwa sana, ndo kanikuta nyumbani kwetu, tukakaa tukatengeneza ngoma.
Ya, na majuzi juzi hapa ulikuwa na msiba hivi, nani ndo aliyefariki na hiyo msiba ujue ulikuwa sehemu gani?
Huu msiba wenyewe ni msiba wa dada kwa upande wa ujombani, binti wa mjomba yangu ambaye yeye ndo wa mbele na mama yangu, yani mama yangu mzazi, yani dada yangu wa damu.
Oh, hiyo damu kabisa.
Tuongee hivyo.
Pole sana.
Kwanza pole sana na misiba, sio msiba, tuseme misiba.
Misiba nimeshapoa, nimepoa kitambo sana.
Ni ngumu sana kuweza kuivumilia kwa sababu ni swala ambalo huwezi kulisahau moyoni. Pole sana tena.
Ya, hapo hapo kwanza mimi nitaka kujua kitu fulani hivi. Unajua kibembe muda mwingine huwa kinazingua.
Kinapita hivi eh?
Sasa inabidi au anatufungukia kidogo kwenye ule ule wimbo wa Wewe Bisoka. Kuna sehemu moja hivi unasema sijui watu muongo sijui nini.
Batu maongozi jua bale manga
Wale manga. Sasa nataka kumaanisha kitu gani pale?
nilitaka kumaanisha nini?
Haya, sawa. Kuhusu upande wa maneno ya kuhusu watomongo, yani kama watomongo ile ni proverbe, fumbo.
Nami.
Yani hiyo fumbo inataka kumaanisha nini? Katika ulimwengu huu tunayoishi, tunakumbana na vingi kama nilivyoongea. Kama hizo changamoto, unakuta mtu akiwa na bahati ambao Mungu amekupa, lakini kutokana na wanadamu fitna.
Kabisa.
Sawa?
Leo
Na tukiangalia watu mongoni kama watu wabaya, watesi, watu wa giza, mchawi, ni kama tomongo,
watu wa giza.
Kabisa.
machwechwe. Yani chwechwe ni kitu ambacho kinaogopesha sana, kinatisha sana.
Kabisa.
Unapoona ibu unabidi ufanyeje? Uogope. Na hata mtu mwingine hata kulala ndani ukimuona hivyo, yani ni mtu ambaye anastua muda wote.
Ndio ile sijui kama umesema pale sijui oh wanayo soloma sijui kusoma. Unajua kilembe
Bwana kule.
Wanayo osolama, yani ile osolama ni molu ya Kibembe. Yani kusema osolama ni kama kulala.
kwenda kulala.
Yani mtu unaweza kaishi unasikia tu kama tulivyo hapa, Nasikia mwili najisi vibaya. Unapotoka naenda napumzika tu kidogo, moja kwa moja tayari
Kupumzika tu kidogo na tayari.
Ndo mazima.
wanakuja mazima, mtu hayupo tena. Ndio ile kusolama.
Salama. Bwana, hapa tumepata kodi. Kumbe kile pale kibembe ni cha ndani mzee. Si tunazo tunapita za juu juu. Kwa kabla ya kuimba wimbo bwana waliwatembelea wazee. Tujaribu kwanza kudiscuss haya mambo. Kwa hiyo kwa faida ya wenzangu sasa, ile chwechwe waga ni bundi. Sawa, ile milio ya bundi bundi ndo tunaishi nayo hapa, lakini ya mongo hiyo kidogo imepita kombo kidogo. Sawa bwana, wanasema Pretre solo kidogo ya story ambayo unayo unaweza ukashare na sisi kwa siku ya leo, the way ulivyoanza nini, sasa ndo unashika gitaa, mwalimu nani na kwa muda gani sasa upo kwenye industry ya kupiga gitaa?
Yeah. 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 Nilivyoanza piga gita mimi ni muda mrefu kwanza.
Yeah.
First ni muda mrefu na nilikutana na changamoto nyingi sana katika kujifunza kwangu gita.
Kabisa.
Kwanza nitaanza na kanisani kwetu mimi.
Ndio.
Kanisani kwetu kipindi bado najifunza gita. Wafundi mitambo wale si mnawajua.
Najua bwana.
Kipindi cha nyuma sana nilikuwa na tabia kwamba ukiwa unahitaji kujifunza gita unaenda kuchukua gita hii. Kuna gita za umeme afu kuna zile za zamani wanaitaga akoto, sijui mnazijua zile, inaitwa akoto zile ya.
Na yeah.
Zile kipindi kile zilikuwa yani mpaka uwe na hela ndo unanunua.
Ndo nanunua.
Sasa kuna muda mwingine tunajiba muda, tunaenda pale kanisani, tunaenda kuchukua zile gita za umeme. Ukibainika tu I say inakuwa ni vigumu sana.
Kipengele.
Hey, weka gita chini utakata nyuzi, mambo mengi.
Kabisa kabisa.
Lakini nikifikiri mambo mengi ambayo nimeyapitia, mpaka kuna muda kuna wengine yani ukiwa unapiga muziki tu, piga muziki gani ule? Yani ni maneno mengi sana.
Wakukatisha tamaa sasa.
Yeah. Lakini nilifocus na Mungu naye akanibless mpaka sasa hivi nimekuja kufika hapa. Najulikana sasa hivi. Matamasha mengi tumeyafanya ni kwa sababu juhudi yangu, sikukata tamaa.
Mara nyingi bwana, kwa mara ya kwanza nakutazama na naona bara lako lilikuwepo ni uzinduzi wa Gospel Miracle bwana. Wasema bwana solo, hebu gusa, unapiga tin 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 tin. Ile kitu ulitisha sana. Utajaribu kwanza kutudondoshea hapa hapa. Tuamini kama kweli solo kweli ni mtu wa solo au vipi official?
Yeah.
Mimi mwenyewe natamani hata angegusa sasa.
Apige ile tin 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 tin. Ile ilitisha sana. Haya. Inatosha, usije nikanifanya nikapata mizuka ya kuimba, si unajua?
Kweli nitaka kutamani niingie naye.
Yeah.
Wewe wewe na bala dada, namna ulivyomtazama kijana wetu sasa. Tumekukutanisha na kijana ambaye ni full package. Yaani ambaye amejazwa akajazika. Kwa upande ambapo unamtazama mtu ambaye umekwenda kukutana naye kwa siku ya leo, kakudondoshea kidogo, umejisikia vipi?
Nimesikia furaha tu, nafarijika moyoni, maana karama ukipewa kitu inabidi na wewe ufurahie.
Kabisa. Kuna namna niliona kama unatamani kuimba hivi, kama tumekubania hivi.
Ndio. Ndio si kawaida.
Yeah.
Nimefurahi maana kila tunaposikia muziki unaanza moja kwa moja kudunda.
Bwana, hii ndio ile ukisikia kwamba unaposikia mziki basi ufuate mdundo. Ndio kitu ambacho dada alitaka kukifuata, maana anasikiliza mziki, kuna kama vidudu fulani vinamwambia sasa anza kuimba. Lakini twende moja kwa moja, tunao mambo mengi ya kuweza kufahamu kwa wawili hao ambao ni wageni wetu kwa siku ya leo kupitia Sadi TV. Bwana, imekuwa ni nadra sana na ni adimu kuweza kukutana na waimbaji wa nyimbo za Injili na kuweza kupata nafasi ya kipekee kabisa kwa namna ambavyo umeweza kuzungumza, maana nimekupata vizuri. Umesema kwamba kutokana na changamoto ambazo ulikuwa ukizipitia na baadhi ya labda misiba, vifo vimekuwa vikitokea sana vikikukuta, kwa upande wako ni jambo gani ambalo mpaka sasa linaendelea kukupa nguvu, labda pengine kwa namna nyingine wengine wangekuwa labda kidogo wameanguka na kuachana masuala ya muziki? Kitu gani kinakupa nguvu ya kuendelea kusimama na kuimba tena?
Sawa. Mimi kama mimi mwimbaji, na kwa upande wangu naweza kusema ni faraja. Yaani ni si unaona mtu ukiwa na kitu na kama bado Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako, yaani muda wote tu. Maana mara nyingi mimi nikiwa hata nyumbani muda wote ni kuimba, na hata imeshanipa Mgonjwa na nili wa moyo kama stoma inanisumbua sana.
Umeona?
Yaani muda wote unakuta hii mishipa ya kichwa kuna muda unaanzaga uma sana, kama tukiingia kwenye matarajio yetu ya kuandaa vitu kama vile mkutano, unakuta haulali usingizi. Unajisikia kuimba imba muda wote. Unaimba imba hata ukiwa nyumbani unafua ni kuimba imba.
Kuimba imba.
Ndipo hata kuna muda mwingine unaweza ukakaa unasikia kama feeling zinakujia, sauti sauti. Na kuna muda mwingine hata ukiwa kwenye maji mtoni unasikia kama masauti zinaimba.
Ya, na hapo hapo sasa sauti ya ngapi ambao huwa unaitumia sana?
Hapo iko poa.
Mimi kwa masauti kwa upande wangu mimi naimba sauti zote. Maana lakini sauti yangu kubwa ni sauti ya tatu.
Ni hatari.
Lakini kutokana na experience ya kazi na walimu wangu walikuwa wapo vizuri.
Yeah. Hapo vizuri.
Yaani ukinipanga sehemu yoyote nipo
Unapita.
Anatisha bwana.
kote tu.
Asante.
Unaonesha hata sauti yako namna unavyoongea. Kuna sauti naiona sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Ya pili na ya tatu.
Yaani ukiwa unazungumza tu. Kwa kuzimba bwana kitu rahisi.
Aise.
Official unajua kuimba mzee?
Hapa kwenyewe unajua kuna vitu vingine hata japokuwa mimi sijawahi kuimba, lakini ukipigiwa tu kidogo wa gita unaweza kupita tu kidogo.
Sasa hata kucheka, sasa hata nani bwana wanaimba nalia.
Sasa unajua nini? Alafu mimi nataka nifanye kitu kimoja. Hapa tunampiga gita, pale tuna mwimbaji.
Mwimbaji.
Hivyo basi tutaomba kwa muda mchache tu jamaa dondoshe kidogo alafu dada aimbe.
Watu wazingatie, lakini tunaye mwimbaji na mpiga gitaa.
Je, inapita?
Ipo sawa.
Iko vizuri. Dada yetu yuko makini na yuko tayari. Lakini mimi mwanzoni kabisa kwa kuweza kuwapa ladha watazamaji wetu, Sadi TV bwana wanaipenda, wanatuamini. Kidogo ile oye bisoka ile ndio tudondoshee, afu mpiga gitaa wetu yuko makini bwana. Tupite vizuri mule ndani, alafu watu tu vibe. Tutachange muonekano. Mimi nitaanza kucheza bwana. Sasa dada, unaweza ukawa tayari kutupigia ile oye bisoka hivi live
Haina shida.
Yeah.
tuweze kuwakaribisha.
Dada yupo vizuri.
Yuko vizuri bwana.
Anamsubiri kaka tu adondoshe kidogo.
Na wewe uko vizuri? Kama sasa mapema nasema bwana refa bwana ulininyongea hujanipanga ndio maana nimepiga nje.
Niko vizuri kabisa.
Si unajua?
Hamna.
Uko vizuri.
Ya, najiamini kabisa.
Dada yuko vizuri, yuko vizuri. Ni maangamizi mwanzo mwisho. Sadi TV tunafurahi bwana.
Sure, let's go.
Yeah.
Hakikisha pale ulipopoa ukiwa na familia yako unachukua kisoda chako hicho hapo kabla hujitazama burudani sasa. Unapiga pafu moja afu unatikisa mwili namna hii hapa, eh? Unakuwa unazidi kuenjoy kabla ya kupata mzuka. Kwa hiyo dada, nipende kukukaribisha, nikukaribishe tuweze kufanya maangamizi yetu sasa.
Naamini.
Ah.
Karibuni. Au mnapangana sasa? Anzia kule.
Anapiga.
Apige. Basi sawa.
Ah.
Oh yeah, bisoka eh. Oh yeah, bisoka eh. Itomonana. Ah, itomonana makyomboka mabekalo. Ya ya waya eh waya. Mwana wetu waya he waya. Ya ya waya eh waya. Mwana wetu waya eh waya. Walembwa eh na nyamangongo. Ya ya waya eh waya.
Asante.
Mwana wetu waya eh waya. Ya ya waya eh waya. Mwana wetu waya eh waya. Walembwa eh na nyamangongo. Batomongo bale mangai, bacheche bale mangai, babifulu uchu bale mangai, banalo bahe bale mangai, balo obe bato panda bale mangai.
Asante sana. Hiyo bwana kwa burudani ambayo mmetupa, inabidi tuwapongeze kwanza.
Asante. I see.
Dada, unajua sana, yani unajua mpaka unajua afu ukajua sign.
Afu unajua mimi mwenyewe nilikuwa nishahama kabisa kihisia.
Mimi kidogo yani niko najihisi kama tushatoka hapa. Unajua kwenda peponi mwanangu ni mchongo mdogo sana.
Kidogo.
Ni kubadili tu maamuzi. Ndani ya Yesu kuna raha dada.
Dada unajua. Hongera sana.
Mtu wa dini sana, kuna namna mziki ndio ulikuleta tu kwenye dini.
Nimetoka utotoni, yani ni kitu tu. Sio muziki.
Baba na mama wote au ndo kuna ile mtoto Mkristo, mama na baba Waislamu.
Kama naweza nikasema familia yangu wengi ni wapagani, lakini nashukuru Mungu kwa sababu siku hizi wengi wanaanza kumjua Mungu, lakini mama ndo Mkristo.
Ndo Mkristo.
Ndio.
Lakini babangu mpagani sana, wala mambo kama haya hayataki kabisa.
Lakini unahitajika mchango wako kumvuta baba kwa Yesu, kwa sababu kuna namna kuna kuwaga furaha amani. Ushawahi kwenda kutalii mbinguni mwanangu?
Mara moja tu.
Ushawahi?
Kwenye ndoto lakini.
Ah, ndo maana. Hapo vizuri sana. Na mimi nimewahi kutalii bwana kwenye ndoto. Pazuri sana ukiwa na baba yako na mama yako. Kwa kuna namna pia na wewe pia unahitajika kumleta baba kwa Yesu. Tutarajie kitu kama hicho.
Amesha kwenye hatua siku hizi.
Unajua hadi sasa hivi sijaamini, yani kitu ambacho nimekisikia inaenda kukaa.
Bwana we.
Lakini unajua ikiwa kwamba una kipaji huwa hakijifichi.
Kinakuwa kijifichi na ni pembe la ng'ombe hilo.
Yani hata mtu yoyote ule akukatishe tamaa, kinakuwa kinaendelea tu hivyo hivyo. Hivi hujawahi kusikia hata mtu fulani hivi akawa anakukatisha tamaa, bana dada wewe huwezi, wewe ungekuwa basi hata unafanya kazi ya ungekuwa nesi, mama ntilie.
Huwezi kuimba. Mama ntilie au mama ntilie. Umekutana na maneno ya kukatisha tamaa hivyo?
Hiyo ni kawaida ya binadamu, maana wengi tu, lakini wanaposikia hata nikiimba nyumbani wanasema mtu anasikiliza.
Huyu mtu
Anakuja anaangalia mtu gani anaimba,
Sauti nzuri.
kabisa.
ndani yako mna kitu. Maana kitu akiwagi kinajificha, ni lazima tu kitaonekana. Lakini changamoto hazikosi pia.
Hazikosi ndio.
Yeah.
Utaweza, lakini dhania tu ipo siku Mungu atakusaidia.
Katika uimbaji kuna zile kupanda na kushuka.
Na kushuka.
Huwa hazikupika kikashikashi vile unasema kwamba nimepanda kushuka tena tena nipande, inakuwa kidogo kuna ugumu.
Afu anazingatia
Huwaga hazikupi.
Kuna wakati ambao nilikumbana nao wakati mgumu sana. Unakuta unafanya kazi ule unakofanya kazi unakuta vunja moyo ni wengi sana, wengi sana. Wanafika hatua kutaka kukurudisha nyuma.
Kabisa.
kukatisha tamaa.
Lakini wakati napotaka kuchukua maamuzi fulani, basi nitoke hii sehemu niende upande mwingine, lakini sio kama kwa grupu ya ùyé_bisùka. Mbo. Ninapofanya maamuzi kama yale, nasikia kitu kia ndani hakiruhusu.
Kabisa.
Napotarajia kufanya mambo mengine tofauti na Mungu, naona tena Mungu anafanyeje? Ananisogeza. Unakuta hata kwenye huduma umepewa ngazi, wewe unakuwa mwangalizi wenzako. Yaani vitu unapanda panda na kusogeza sogeza.
Ukitaka kujitoa Mungu anasema unaenda wapi? Njoo huku.
Unafika huku huyu anapaswa kuwa hivi, anafanya nasema Mungu ni mkuu.
Dada wewe unakuwaga mshauri.
Mimi ndio mimi nashauri.
Mpagani yule jaribu kumshauri.
Yeah, ndio imetokea. Mimi hapa mpagani.
Mpagani. Jaribu kumshauri ule ushauri wa kidini ule.
Nataka niingie kwenye dini yako.
Mara nyingi huwaga unazoea kumshauri mtu nini kama ukimwona huyu bwana mpagani mpagani unataka nimvute kidogo kwa Yesu.
Nimshauri
Sio mpagani, mimi Muislamu baba.
Ushauri gani? Sasa mfano mzee. Ushauri gani ambao waga unatoa kwa wapagani ili kikubwa waje kwa Yesu?
kitu cha kwanza ni kumwambia mtu aachane kwanza na yale mambo. Maana kitu cha kwanza unapaswa uangalie katika dunia unaishi. Kama si tupo hapa wanne, leo tunapumua.
Kabisa.
Je, unajua kesho? Unajua ataka kutokea jioni au baadaye?
Hakuna.
Hakuna anayejua.
Kabisa.
Unatafakari kwanza. Na kuna vitu fulani kama mimi simekuja kwenye pikipiki, imenileta hapa. Lakini unakuta mwingine anakutana na janga, anafanyeje? Anafanya ajali, lakini inabidi kwanza ufanye nini? Utafiti. Tafakari kwanza leo yote ukuu wa Mungu. Maana ukisamanisha ile ukuu wa Mungu pia utakuwa chombo kipya. Unapaswa kumrudilia Mungu na kujua huyu Mungu yupo, umjue kwanza yupo.
Naamini.
Lakini kama unaishiishi haujui yupo, wewe ni kama maiti.
Naamini.
Lakini inabidi ufanye hatua. Sio achana mambo ya dunia maana ni ya kitambo. Sisi tunafanya hapa na kesho tunatoweka, tunayaacha yote.
Kabisa tunaacha tena yote.
Sasa kule nikifa sasa maisha yangu itakuwaje?
Yes.
Tu.
Ya, kupitia maisha yako sasa unafikiria kitu gani ambacho unataka kuimba hivi karibuni kwanza?
Uangalie mbele.
Labda hata mtoto akija aidha wajukuu waje wabaki na historia kwamba dada nani bibi aliwahi kufanya nyimbo kama hii hapa ambayo inafundisha watu licha ya kuachana na huu wimbo kwanza wa Oye Bisoka.
Ni kitu fulani hivi. Oye Bisoka. Kwamba katuandalia nini?
Kitu gani labda cha maisha yako sasa?
Kitu cha maisha yangu ambacho mimi nakiandaa, mimi kwanza na wivu ya Mungu. Sawa? Unakuta kuna hata wavulana wengi wengi kama mdogo wangu wa nyuma yangu wa mwisho akiimba hivi unasema naimba na ameshawahi kuingia studio lakini kanisa hajui yeye. Na kitu kile mimi natafakari mambo mengi kutokana na nini, na hizi maisha magumu magumu. Kwanza tunapitia changamoto kama mtumishi wa Mungu siku zote wa kudharaulika, heshima hamna.
Yeah.
Unaona, watu wa kulialia ndo watu wa Mungu, awe mpagani awe nini, maana Mungu anamjali kila binadamu, na wakati anapotaka kuleta baraka anamimina baraka zake kwa wakati, yani kwa ule anayefaa na asiyofaa. Si unaona? Tasa Mkristo Mungu anamuweka kwanza, anamhifadhi ule afanyikiwe, lakini mpagani Mungu anatenda. Na yale yote ndio mambo ambayo nawaga na tafakari, maana ndoto zangu kabisa.
Tafuteni waliopotea.
Wamrudilie.
Solo. Umekaa kimya kwa muda mrefu mzee. Tangu ulipotupa ladha hivi kidogo ya midondosho adimu sana.
Yeah. Yeah.
Hii inapatikana kwa Wakongo mzee.
Nice.
Mbongo kupiga inakuwa ni ngumu sana.
Haiwezekani.
Asante sana. Kwa namna ulivyopiga hii gitaa Oye Bisoka, wewe sio moja ya watu ambao walikuwa ni waimbaji kule.
Yeah. Yeah.
Na imani hujashiriki kwa chochote kwenye ule wimbo.
Hamna.
Imekuwaje nini ukaweza kupiga? Ile ile nini muondoko ule ule.
Au ushasikiaga kwanza ule wimbo afu ukawa umeweka kichwani kwamba naweza nikapita na hiyo.
Umewezaje? Nataka tupate umo madini.
Nishausikiaga. Nishausikiaga lakini sijawahi kufanyaga mazoezi. Sema tu kilichonisaidia ni ile experience. Yeah.
Oh.
Au una ujuzi.
Ukajua kwamba wanapita hivi, lazima na mimi nipite hivi.
Yeah.
Hakuna namna bwana, tulikaa kwanza kidogo chini tukapata kwanza mazoezi ili ndo baadaye tukienda itadondoshwa ile ile, si ndio?
Ndio utaanza ukajaribu.
Hamna.
Hujapata hata kidogo nini mazoezi hivyo.
Mazoezi, yani mazoezi tuseme mazoezi ni ile tu kwanza kusikia. Tayari ni mazoezi. Nikishasikia najua hapa tunaenda hivi, hapa tunaenda hivi. Yaani kama muziki ni kama vile mahesabu. Moja kuongeza moja tunaenda hivi.
Ah. Na mimi
Kwa hiyo ukiwa ushakariri ni lazima ukisikia anaimba hivi unaelewa hapa anaimba namba. Kwa sababu kwenye gita nako kuna manamba pia.
nitapiga hivi. Ah, kuna namba mzee.
Yeah.
Maana nafikiri labda
Yeah.
Oe,
Yeah.
ni makamba tu hivi unabonyeza
tunajua mengi.
Hamna.
Mimi mwenyewe sikuwa naangalia zipo kamba sijui sita hizi hapa eh.
nini?
Waga zipo sita.
Ndio.
Sasa kumbe kuna namba huku huku.
Zipo kabisa.
Ndio maana nasikiaga wanasikia panga V wewe. Mpaka maherufi hapo kule mzee. Kumbe na namba zipo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nilivyosikia nikajua kwamba hapa na dema namba fulani, namba fulani na namba fulani. Kwa hiyo ikawa inanirahisishia kabisa kufanya hivyo.
Ah. So talented bwana.
Sawa, hapo hapo sasa kwanza.
Yeah.
Kabla hata dada hajaanza kuimba, wewe ndio ulianza kupiga. Na ilikuwaje sasa wewe ukajua kwamba atapita hivi?
Ndio vile nilivyosema kwamba nakariri ni namba kwa sababu ni wimbo ambao nishawahi kusikiaga.
Oh, saa hapo tumekupata mzee baba.
Yeah.
Umeelewa.
Hapo yani tayari nimekupata, nimekusoma mpaka basi.
Yeah.
Dani bwana, tujifundishe bwana kupiga gitaa. Mimi kuanzia sasa hivi.
Mimi naanza leo, nishapata mwalimu.
Au ushaona? Sawa dada, na mimi nataka nijue kuimba kama wewe. Nafanyaje?
Au najitolea tuna pamoja na kumuomba Mungu. Utaweza.
Taweza. Kumbe masuala pia tena ya Mungu inabidi Mungu akae mbele kidogo.
Ndo kwanza.
Au ndo sana?
Mungu ndo wa kwanza. Il était toutes choses.
Kabisa.
Dieu est tout puissant. Okay.
Ah, kumbe dada msomi.
Naenda bana.
Yeah.
Sasa si kaeni hivi. Dada ni mwimbaji lakini pia ni msomi. Hali yako ya ndoa dada?
Mimi bado bachelor.
Bado bacha.
Bachelor.
Kuna ile ubachela alafu mwisho wa siku labda una watoto kama wangapi au ndo
Mimi bado.
bado? Na kumbe wapo kina Bunga Lolacha. Wapo kina Bunga kule. Bunga anasema kila siku bwana nitafutieni mchumba.
Bunga Lolacha anasema kwamba nitafutie piskari.
Tafutieni mchumba bwana. Wapo. Sawa, kwa hiyo mimi nifikiri labda tayari kumbe dada yetu bado hivyo. Lakini pia katika kumtumikia Mungu unaendelea na utaendelea, si ndio? Haina kikomo yenyewe.
Siwezi kulegea.
Kabisa. Kwa sababu wewe ni mwimbaji na tupo na mpiga gitaa hapa, Sisi tunahitaji tu kufarijika, kupata burudani muda wote. Si ndio bwana?
Yeah.
Sikia tuburudike muda wote. Labda dada yetu unaweza kana kingine kama kionjo hivi chako.
Alafu ni hapo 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 hapo. Ngoja tu nikukate kauli. Majuzi kati hapa walikuwa kwenye sherehe ya sijui ilikuwa sijui wanahitaji vile kanisani, mkutano wa
Mkutano wa vijana.
Mkutano wa vijana.
vijana.
Oh sawa, ilikuwepo kule nani sijui Philadelphia.
Mwanangu
Free Methodist.
dada bana alitisha.
Wae.
Yaani kama ulikuwepo vile.
Bana mimi sijabahatika kuwepo siku hiyo.
Sasa ikiwa kwamba uliona ile video basi itafute. Ikiwa kwamba hujaiona basi itafute. Kuna video fulani hivi alikuwa anaimba dada.
Sawa.
Watu kibao alisha.
Kuna Rose Muhando ndani yake zile alelelele. Sawa, hata nywele kaweka kama Rose bwana. Kuna namna hivi, ni mwimbaji gani wa nyimbo za Injili ambao wewe unafuatilia sana na unatamani pia kuwa kama yeye au zaidi yake?
Mimi nawapenda wote tu.
Ila mapigo ambao wanayapiga ni ya Rose Muhando.
Kuna ile zaidi. Ushaona? Hata mimi anavyoimba akifanya namuona Rose pale.
Anatikisa kichwa. Yeah.
Bana.
Sasa ndo tungeomba sasa, maana majuzi kati hapa mlikuwa
Na mkutano wa vijana.
mkutano wa vijana, na katika huo mkutano bana kuna ile nyimbo ile ndo tungeomba hata kidogo uweze hata kuidondosha angalau hata dakika moja hivi.
Yeah. Tupate burudani. Tuna
Najua tupo na kaka yetu hapa, anaweza kakaa muda wote hivyo hivyo.
bwana, kuna watu ambao hawapoi lakini hawaboi pia. Moja kati ya mshikaji ambaye anamvulia shati. Maso saluti tu.
Sio kofia.
Mpaka shati. Yaani hapa anamheshimu mpaka zaidi na zaidi. Kwa sababu mshikaji, yani unajua kwa sisi vijana kumpata kama huyu hapa miaka 19 huyu mshikaji.
Hapo sasa.
Sawa, mshikaji hapa bwana kapiga gitaa tamu, ni mpiga gitaa mzuri kwenye concert mbalimbali bwana, anaalikwa. Ina maana ni mzoefu zaidi ya uzoefu unaojua wewe sasa. Kwa hiyo ni adimu sana kupata vijana kama hawa kupiga gitaa kama hivi. Kwa hiyo kwa sababu tumebarikiwa kupata kijana mpiga gitaa, mpambanaji, dada, muimbaji, mpambanaji pia. Kidogo atupe tena burudani ladha fulani hivi. Hauna cha kuongezea mzee?
Unajua ninapomwangalia ndo nakuwa nafikiria kitu fulani. Hivi unategemea kitu gani hapo kukifanya, labda iwe ni funzo kwa watu wengine kupitia hii kazi yako hapa?
Upigaji gitaa.
Oh, ninachotegemea ni kwamba first mimi nina wanafunzi ambao ninawafunza gita kabisa.
Oh,
Yeah.
Kama
nice.
Na ni wapo shazi kabisa, ni wengi.
So sikia wanafunzi mzee, kuna wingi hapo.
Wapo wengi kabisa.
Angalia na mimi ndo wa mwisho.
Kwa natarajia nao wawe kama mimi.
Sawa.
Yeah, ndo ninachotarajia.
Amen.
Yes.
Sawa dada, kuna chochote pia unaweza ukawa umetuandalia kama wimbo mwingine tena ambao unaweza kutuburudisha tena?
Ndio.
Karibu bwana, maana leo ni siku yenu special. Nabidi tuburudike vya kutosha. Utaimba Dani?
Wewe unaweza ukapita hata hapo.
Tuone sasa.
Sikiliza yaliyotokea kwa mfalume Yehoshafati alipoletewa habari na Yehu mwonaji wakati ule. Waamoni na Wamoabu walipopanga kulizuru taifa la Yuda.
Amina, amina.
Ndipo Yazaheri mwana wa Zakaria akajiliwa na Roho wa Mungu. Ndipo Yazaheri mwana wa Zakaria akajiliwa na Roho wa Mungu. Kasimama katikati ya watu na kusema haha. Kasimama katikati ya watu na kusema haha. Msiogope ninyi, msiogope ninyi, mara vita si vyenu, bali vita ni vya Bwana.
Amina, amina.
Mara vita si vyenu, bali vita ni vya Bwana. Kuliko pambazuka wakatanga watakaomwimbia Bwana katika utakatifu na unyofu wa moyo, katika utakatifu na unyofu wa moyo. Ndipo wakaimba wimbo, wimbo, Bwana akaweka vizio juu ya maadui na wakaangamia.
Amina, amina, amina. Bwana anaomba. Mnanikatisha jamani, wakaangamia. Dada.
Sauti yangu inakera.
Jamani, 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 nashinda sijui niseme nini. Umeshinda BSS msimu huu kwa hapa kwetu.
Shukrani sana, shukrani sana sana.
Sijui mimi niseme nini mpaka hapa. Lakini kwenye comment tutakutana nazo mzee.
Hivi unajua hadi kuna kitu nimefikiria hapa. Hivi una management huko au
Mtu ambaye anakudhamini kwenye masuala ya muziki wako.
Sijawa na mtu.
Hujao.
hujawa nao? Na ndio maana siku hizi hatukusikii.
Kuna ile kwamba sina nikimpata nitafanya naye, au ile sina hata nikimpata sitofanya naye. Kwako wewe imekaje?
Hadi kimpata naweza nikafanya kazi nayo, maana natarajia, nimeshaweka, nimeshapanga yani nyimbo za kuingia studio.
Ukafanya kazi. Zipo. Oh my God. Bwana wewe unatutazama kwa wakati huu. Bimdada bwana ni mkali, mkali wako kabisa. Vilivyo na visivyo vyote vipo bwana. Dada ni mwimbaji mzuri sana wa nyimbo za Injili ambaye anatangaza Injili au anahubiri Injili kupitia nyimbo. Bwana, kwako wewe ambao unatamani sasa kuweza kupata mwimbaji ambao unaweza ukamshika mikono au kumshika mkono, moja kati ya wadada warembo wazuri wenye sauti nzuri, sauti iliyopambwa, sauti ya kumtoa nyoka pangoni au?
Ndio, ndio.
Bwana anajua mpaka basi. Kwa jaribu kuweza kutembelea kwa mawasiliano zaidi, utadondoka kwenye comment pale, lakini pia tutaacha namba hapo ili uweze kupata nafasi ya kuweza kuzungumza naye mambo mengi. Kikubwa uweze kumshika mkono, kumuunga mkono na kuweza kumsupport. Kikubwa kipaji chake kiweze kuzidi kukua na kiweze kusonga mbele, aweze kufikia pale ambapo anatarajia kufika. Watu bwana waga wana maono bwana, anatamani kuwa kama mtu fulani, uwezo sasa inakuwa ni ngumu.
Yeah. Ndio kunakuwa kichangamoto.
Kwa watu wanaotutazama kwa wakati huu wanaweza akafanya chochote kwa kunane. Bwana, tumezungumza mengi, hata tukiongea hatuwezi kumaliza.
I say
Natamani dada uweze kuzungumza na mashabiki zako, lakini pia watu wanaokutazama kupitia Sadi TV kwa kumaliza, lakini kama utakuwa na ofa pia tena kuwapa burudani ni wewe.
ni wewe.
Lakini kwa kumaliza, jaribu kuzungumza chochote lolote ulilonalo kwa mashabiki na watu wanakutazama kwa wakati huu.
Sawa, nashukuru. Kitu ambacho naweza nikaongea kwa mashabiki zangu, maana wapo wengi, ninavyowasikia ni wengi tu, maana hapa tunasemaga mkifaransa pale sama, hapa nyuma nyuma hapa.
Kabisa.
Yani wengi tu walijitokeza, watu ambao sijui na wengine kabisa, nikaona mkono wa Mungu nikasema haya, tumebarikiwa, tumebarikiwa.
Tubarikiwe.
Sio mimi mbali ni kitu cha Mungu, ni Mungu.
Ni Mungu bana.
Sio mimi, mimi ni chombo tu kinachofanya kazi.
Kama speaker fulani vinaunganishiwa tu, haya toa mziki wewe.
Maana na marafiki naweza ni shukrani.
Nitakachowaambia ni kwamba waendelee kunitafuta tufanye kazi nzuri.
Amen.
Maana ni kazi nyingi tutazifanya hapa, ukizifuatilia kweli zinapendwa na watu.
Kabisa.
Na pia nawaalika au nawaomba waanze kunichukua tuendeleze gurudumu la Bwana.
Naamini.
Maana hapa tulipani hapa. Ni kama sabuni tu.
Kabisa kabisa.
Njoo tupigie na ni sabuni kwa lugha za Kikristo. Sio kwamba kanisani hatuwezi tukalipana.
Ni kweli.
Kwamba eti mnilipe hela kadhaa, hamna. Tunafanya ni kama favor fulani tu. Na kwa tunatoa.
Kikubwa kazi ya Mungu iende, ni kweli.
Iendelee. Kwa nawaomba tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane, tuungane mkono, tuendeleze gurudumu la Bwana mbele.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Yeah.
Tuseme basi tumalize, wasalimu wao watu watano. Kwa upendeleo.
Yeah.
Kwa upendeleo bwana.
Yeah. Za kwanza ziende kwa rafiki yangu Bia Mungu Alwende.
Twende.
Yeah. Za pili ni kwa rafiki yangu Sudi Gosbat. Za tatu ni kwa brother yangu aliyoko Dar es Salaam Gechom.
Ya za nne ziende kwa sister yangu yupo Marekani, sister yangu Rebecca, na msalimu.
Yeah.
Ya na za tano nafikisha kwa ndugu zangu wote walioko Marekani huko. Maana siwezi nikawataja wote. Siwezi nikawataja wote maana naogopa lawama kwamba nimtaje mmoja tu fulani tu hamna.
Unaogopa lawama? Sawa sawa.
Na salimu wote kwa ujumla.
Ni kweli.
Ya, asante sana.
Asante sana bwana, ziwafikie popote pale mlipo watu ambao wametajwa na ambao hawajatajwa.
Yeah.
Salamu bwana ziwafikie. Dada akataja watu wake special maalum. Ziwafikie salamu zao, na imani kwamba tayari tumezungumza vya kutosha na kila chenye mwanzo huwa kikosi mwisho wake.
Ila mimi ngoja nikukumbushe kitu. Tuna jambo letu hapo tarehe 12 mwezi wa 10.
12 mwezi wa 10.
Kwa yote yule ambaye ana kapu yake basi anaalikwa. Sisi kama Sadi TV tunatoa kadi. Kadi yako bana ni ya shilingi 10,000 tu. Kapu hiyo. Basi tutaomba kwa yote yule ambaye atakapokuwa na kapu yake basi aweze kutafuta kwa namba za simu 0747 87 99 97.
Kutakapo.
Tunatoa kadi kwa yoyote yule ambaye ana kapu yake. Mnaalikwa wazee, itakuwa ni shughuli moja matata.
Pamoto kuanzia majira fulani mpaka fulani hivi.
I say.
Abana East African Boy hapa Chacha Brown akishua. Tulikuwepo hapa kupitia Star Live, tumezungumza vya kutosha na wageni wetu kabisa special ambao tumewapa heshima kubwa, lakini pia wametuheshimisha hapo walipoweza kufika, wametupa burudani ya kutosha na tumezungumza nao mambo mengi sana. Bwana ni 0754952768 ni namba ambayo utakuwa unanipata East African Boy aliyopoa kwenye simu na kunaruka naye mandondi, piga story. Mimi mtu wa utani bwana, unaweza kanitania lakini siwezi kuchukia. So bwana, na imani tumezungumza vya kutosha, kila chenye mwanzo kikosi si mwisho. Director Master nyuma kamera, niseme tu bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.